Anza nasi, tumika nasi, abudu nasi, gundua yako tofauti, tofauti, gundua yako tofauti.
It is about the third week I'm preaching this message to you.
Ni kwa habari ya wiki ya tatu sasa ninahubiri ujumbe huu kwako.
I remember that this is the year of prophetic fulfillment.
Na kumbuka ya kwamba huu ni mwaka wa utimilifu wa kinabii.
The other way God talks to us.
Namna nyingine ambayo Mungu anasema nasi,
He talks to us
anazungumza nasi kupitia maumivu.
through pain. He talks to us through pain.
Anasema nasi kupitia maumivu.
All together, Church of God.
Tuko pamoja kanisa la Mungu.
He talks to us through pain.
Anasema nasi kupitia maumivu.
Sometimes it is very difficult for somebody to change in life
Wakati mwingine ni ngumu sana kwa mtu kubadilika kwenye maisha,
if he is still in the comfort zone.
kama akiwa kwenye eneo lake la furaha analolifurahia,
It's very difficult to change
ni ngumu sana kubadilika.
if you are still in your comfort zone.
Ukiwa kwenye eneo lako linalokuburudisha,
When everything is okay,
wakati kila kitu kipo sawa,
there are people cannot easily change.
kuna watu hawezi kubadilika kirahisi,
But God can talk to you through pain.
lakini Mungu anaweza akasema nawe kupitia maumivu.
Are you ready, Church of God?
Tuko pamoja, upo tayari kanisa la Mungu?
I'm talking this in a very low tone
Nazungumza hii kwa sauti ya taratibu
so that you can know this reality,
ili ukajua uhalisia huu
that God can talk to you through pain.
ya kwamba Mungu anaweza kusema nawe kupitia maumivu.
If you don't agree with me,
Kama hukubaliani nami,
one day if you succeed to meet Pharaoh,
siku moja kama utafanikiwa kukutana na Farao, utamuuliza
you'll ask him, how did he recognize Jehovah?
ni namna gani alimtambua Yehova,
That Jehovah is the mighty God.
ya kwamba Yehova ni Mungu mwenye nguvu.
It was through pain.
Ilikuwa ni kupitia maumivu, ingawa alikufa, lakini ilikuwa ni kupitia maumivu.
Although he died, but it was through pain. If you succeed one day to meet Nebuchadnezzar the king,
Kama siku moja utafanikiwa kukutana na mfalme Nebukadreza,
ask him a question.
muulize swali,
Why did you conclude that the only God to be worshipped in Babel is the God of Meshach, Shadrach, and Abednego?
kwa nini ulihitimisha ya kwamba pale Babeli ya kwamba Mungu pekee wa kuabudiwa ni Mungu wa Shadraki, Meshaki na Abednego?
There was pains in his life.
Kulikuwa kuna maumivu kwenye maisha yake.
And the Bible says he experienced a sleepless night.
Biblia inasema hakuweza kulala, akakosa usingizi.
And one of the king was chased from the palace.
Mmoja wa wafalme alifukuzwa kwenye ufalme,
He lived in the jungles,
akaishi kwenye jangwa, porini, porini huko miaka 7
in the forest, 7 years without interacting with people.
pasipo kukutana na watu.
But the Bible says
Lakini Biblia inasema
God talked to him.
Mungu akasema naye,
He put an idea in his mind,
akaweka wazo kwenye akili yake, kiashiria
an impression that there are mighty God who is ruling in the earth and the heaven.
kuna Mungu mkuu anayetawala mbinguni na dunia.
Is when his mind was and eyes were opened
Ndipo akili yake na macho yake yalipofunguliwa
that he is no longer in the palace,
ya kwamba hayupo tena ikulu,
but he is in the jungle.
lakini yupo porini.
Is when he returned back to his palace.
Na ndipo aliporudi katika ya ufalme wake.
God is speaking somebody through pains.
Mungu husema na mtu kupitia maumivu.
There are people in this house who could have never believed that Jesus is the Lord and Savior of their lives.
Kuna watu katika nyumba hii ambao wasingaliweza kuamini ya kwamba Yesu ni Mwokozi wa maisha yao
If they could have not gone through pain.
kama wasingalipitia maumivu.
You are first to pass through pain,
Ulilazimika kupitia maumivu, kupitia magonjwa, kupitia ile kuchanganyikiwa,
to pass through sickness, to pass through confusion, so that you can know that Jesus is God.
ili ujue kwamba Yesu ni Mungu.
The Bible says,
Biblia inasema
Proverbs 20:30,
Mithali sura ya 20 mstari wa 30.
that sometimes it takes, let us read there.
Ngoja tusome hapo Mithali 20 mstari wa 30. Biblia inasema machubuko ya fimbo husafisha uovu, na mapigo hufikilia ndani ya mtima.
Sometimes it takes a painful experience to make us change in our ways.
Wakati fulani inatuhitaji tupitie uzoefu wenye maumivu makali ili tubadilike njia zetu.
As you can see the Bible in Swahili.
Kama unavyoweza kuona Biblia kwenye maandiko haya ya tafsiri ya Kiswahili,
That God will leave you in pain.
ya kwamba Mungu atakuruhusu upitie maumivu.
You'll have a painful moment.
Utakuwa na wakati wa maumivu, lakini unapogundua
But when you realize that God is talking to you, is when the pain will go away.
Mungu anasema na wewe, ndipo maumivu yatakapoondoka.
Oh, hallelujah.
Oh, haleluya!
There can be people in the house of the Lord
Kuna watu wanaweza kuwepo nyumbani mwa Bwana
who are walking in a very painful moment.
ambao wanatembea kwenye wakati wenye maumivu, na bado ninakuambia leo, ni tu pale utakapogundua
I also tell you today, it is when you realize that Jesus is God, that your ways are wrong,
ya kwamba Yesu ni Mungu, ya kwamba njia zako si sahihi,
is when your pain can go away.
ndipo maumivu yako yanaweza kuondoshwa.
But the Bible again says,
Lakini Biblia tena inasema
I used to wander off in the book of Psalms.
kwenye kitabu kile cha Zaburi 119,
I used to wander off until you punished me. Now I closely follow all you say. May you please read there.
kabla sijateswa mimi nalipotea, lakini sasa nimelitii neno lako.
You say, I used to wander off until you punished me.
Unaona, nilikuwa nikizurura zurura, nilikuwa sitii,
I was just wandering.
nilikuwa nazurura tu,
I was not somebody with faith.
sikuwa mtu ambaye mwenye imani,
I was not somebody who believes God.
sikuwa mtu ambaye anamwamini Mungu,
I was somebody who was not going to church.
sikuwa mtu anayekwenda kanisani.
But you punished me.
Lakini uliponiadhibu,
Now I closely follow your instructions.
sasa kwa umakini nafuata maagizo yako.
That is how God talks to us sometimes.
Hivyo ndivyo ambavyo Mungu anasema nasi wakati fulani.
When you become a wanderer,
Unapokuwa mzururaji,
God punishes you.
Mungu anakuadhibu.
When you become somebody who's stiff-necked, who is stiff-necked,
Mtu ambaye mwenye shingo ngumu, mtu ambaye umekaza shingo, shingo yako imekuwa ngumu,
but to soften your neck,
ili kuilainisha hiyo shingo, wakati fulani Mungu huadhibu
sometimes God punishes so that you may follow his instruction.
ili ufuate maagizo yake.
The Bible says,
Biblia inasema
the punishment you gave me was the best thing that could have happened to me, for it taught me to pay attention to your laws.
adhabu,
The same
mstari wa 67, kabla sijateswa mimi nalipotea.
verse 71 and 72.
Mstari wa 71 na 72 samani, ilikuwa vyema kwangu kwa kuwa niliteswa nipate kujifunza amri zako. Sheria ya kinywa chako ni njema kwangu kuliko maelfu ya dhahabu na fedha.
Hallelujah!
Haleluya.
Apostle Paul, the man who tormented the church,
Mtume Paulo alikuwa ni mtu ambaye alilitesa kanisa,
who persecuted the church
ambaye alilitesa sana kanisa
in the land of the believers.
katika nchi ya waaminio.
How did God talk to him?
Namna gani Mungu alisema na yeye?
It was by punishment.
Ni kwa kupitia adhabu,
Then he realized that Jesus is alive.
na akagundua kwamba Yesu yu hai.
So God talks to us sometimes through pain.
Kwa hiyo wakati mwingine Mungu husema nasi kupitia maumivu.
Which painful moment are you going through?
Ni wakati gani wa maumivu ambao unaupitia?
And I tell you today, if you realize and pay close attention to the instruction of God,
Na ninakwambia leo, kama utagundua na ukatoa makini mkubwa kwenye maelekezo ya Mungu,
you enjoy being in the presence of God.
utafurahia kuwepo katika uwepo wa Mungu.
People of God, this is the year of prophetic fulfillment.
Watu wa Mungu, huu ni mwaka wa utimilifu wa unabii.
If you abide to what I preach,
Kama utashikamana na kile ninachokihubiri,
you are going to hear God talking to you.
utaenda kumsikia Mungu akisema na wewe.
You are going to enjoy being in Jesus.
Unaenda kufurahia kuwepo ndani ya Yesu.
You are going to see the fulfillment of what God has spoken to your life.
Unaenda kuona utimilifu wa kile Mungu anachosema kwenye maisha.
You will see the breakthrough in your life.
Utaona mpenyo kwenye maisha yako.
You will see the healing in your life.
Utaona uponyaji kwenye maisha yako.
You will see the victory in whatever areas of your life.
Utaona ushindi kwenye eneo lolote la maisha yako.
I tell you this in this first service that God is still doing something in the house of the Lord.
Unakuambia katika ibada hii ya kwanza, Mungu bado anafanya jambo fulani kwenye maisha ya Bwana.
That in these last days, God is talking.
Ya kwamba katika zama za mwisho Mungu anasema.
God is talking.
Mungu bado anasema.
But Job says, oh God, you talk to us again and again.
Lakini Ayubu anasema, Ee Mungu, umesema nasi tena na tena.
You talk to us again and again.
Unasema nasi tena na tena.
But we do not recognize.
Lakini hatukujali au hatukutambua.
But today, I want you to recognize what God is talking to you.
Lakini leo nataka wewe utambue kile ambacho Mungu anasema na inaweza kuwa kwenye biashara.
It can be in your business. God is talking to you something.
Mungu anasema na wewe jambo.
It can be in the service in the house of the Lord.
Inaweza kuwa kwenye nyumba ya Bwana.
God is talking to you something.
Mungu anasema nawe jambo.
It can be in your family.
Inaweza kuwa kwenye familia yako.
God must talk to you something.
Mungu lazima aseme nawe jambo fulani.
Because God is our Father.
Kwa sababu Mungu ni baba yetu.
He is the one who can communicate.
Yeye ni yule ambaye tunaweza kuwasiliana naye.
We give to him what we have, and he also gives to us what he has.
Tunampa kile ambacho tulicho nacho na yeye anatupatia kile alicho nacho.
That is communication.
Hiyo ni mawasiliano.
God will talk to you in every area of your life.
Mungu atasema na wewe kwenye kila eneo la maisha yako.
But the problem, you do not recognize.
Lakini tatizo, hamtambui au hujali.
You do not recognize
Hautambui au haujali
when God is talking.
wakati Mungu anasema.
Stand up in the presence of God.
Simama katika uwepo wa Mungu.
God speaks to us through the Bible.
Mungu anasema nasi kupitia Biblia.
God talks to us through the inspired mentors.
Mungu husema nasi kupitia wakufunzi waliovuviwa.
God talks to us through pain.
Mungu husema nasi kupitia maumivu.
God is talking to us through those various ways.
Mungu husema nasi kupitia njia hizo mbalimbali.
God is talking to us through impression.
Mungu husema nasi kupitia viashiria.
Let us get a song now.
Na tupate wimbo sasa.
Haja nawe Yesu, nina haja nawe, nina haja nawe. Anza nasi, tumika nasi, abudu nasi, gundua yako tofauti, tofauti, gundua yako tofauti.